Still tupo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, ila sasa hivi tuko na Carlos na tunaweza kuanza kwa akatueleza kwamba amejisikiaje baada ya Watanzania wenzake kufariki na wengine ni majeruhi katika ajali iliyotokea pale Kariakoo. Carlos, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifa.
Kaifa.
Namshukuru Mungu kwanza. Sema ndio hivyo tu, sababu ni kalenda ya FIFA na CAF. Hatuna jinsi kuhairisha mchezo, lakini kama taifa, kama ingekuwa ni mechi labda ya kawaida sio ya CAF na FIFA, yani tungemwomba Mheshimiwa Rais kwa siku mbili hizi tusimamishe michezo, kwa sababu janga lililotokea ni kubwa sana, kwa sababu hatujategemea na hatujawahi kupokea vitu vya design hii. Kwa hiyo ni msiba mkubwa kwenye taifa letu na serikali yetu. Wenzetu wamepoteza maisha, wengine ni vilema, wengine majeruhi. Kwa hiyo tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu kwanza wale ambao ni majeruhi awabariki, waweze kupata nguvu na warudi na wapate afya, waendelee na majukumu yao kama zamani. Na wale ambao wametangulia mbele ya haki, basi ni jukumu letu sisi kama Watanzania kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwapokea na kuwapunguzia adhabu za kaburi. Kwa hiyo kwa namna hiyo ama nyingine tunashukuru kwa sababu kila kitu anakipanga Mwenyezi Mungu na kifo anapanga Mwenyezi Mungu, akiwezi kuwezi kukiita. Kwa hiyo ukija kwenye upande mwingine, leo tuna mchezo mkubwa.
Kabla ya kuelekea kwenye huo mchezo, baada ya taarifa kutoka, inaonekana kwamba kuna binti anaitwa Nifa ni ameitoa taarifa hiyo ni Kassim Majaliwa, yule binti akamatwe. Baada ya hivyo alichukua lile tukio kwamba afanyie biashara na hayo maziwa hayo maji hatujayaona. Wewe una ujumbe gani kwa Nifa?
Yani sio kwa Nifa, yani kwa mtu yoyote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama anakwenda kufanya kitendo ambacho si cha kiungwana cha kuisingizia serikali kwamba ameagizwa achangishe, kwanza hicho kitendo ni kinyume cha kisheria, kwa sababu nakumbuka serikali ina akaunti zake, serikali ina watu wake ambao wa kutoa taarifa, serikali ina vyanzo vyake vya kutafuta fedha, lakini sio Mtanzania wa kawaida atoke sehemu nyingine kuja kuchangisha fedha kwenye tukio ambalo limetokea ili kuteka advantage. Ni utovu wa nidhamu na kuikosea heshima serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan na waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa na naibu wake Doto Biteko. Kwa hiyo yule binti na wengine, kama kuna mtu ana ndoto au ana maono ya kuteka advantage kwenye maafa kama haya, sio sawa. Kwanza amekosea serikali, anatakiwa iombe radhi na tuombe radhi sisi kama Watanzania, kwa sababu swala la maji, wako wafanya biashara wenye viwanda vya maji wangeleta, mfano tumemwona GSM kapeleka maji pale, yule ana kiwanda, Mohamed ana kiwanda, akipeleka maji ni haki, kwa sababu wale wana viwanda hawawezi kuchangisha hela za maji. Alafu pili, unapochangisha hela za maji, wale watu wako kwenye maandaki, wako chini ya vifusi, wanakunywaje hayo maji? Kwa hiyo ina maana yule binti ameteka advantage, yeye afanye biashara, sio sawa kutafuta fedha kwa wenzao ambao wamepata matatizo, sio vizuri.
Tukiachana leo swala la Nifa, tunakuja sasa katika mchezo huu wa leo, mchezo wa kimataifa wa Tanzania kufuzu kuelekea AFCON 2025. Wewe mchezo huu unauonaje?
Mimi binafsi yangu, kwanza mchezo umekuja wakati mwafaka. Mchezo umekuja wakati mwafaka, kwanza ligi imesimama, tuna muda wa kutosha, hatuna visingizio. Yaani Watanzania wote tupo kitu hichi kimoja. Na leo, yani mechi ya leo ndo kama zile kwenye zile mechi za mataifa ya Afrika ambayo za kufuzu Champions League za vilabu na shirikisho. Sasa leo imekuja kimataifa kwenye timu za taifa. Hii tunaita ni do or die. Yaani leo walegine watake watafungwa au wataki watafungwa. Yaani Tanzania lazima twende AFCON kwa mara ya 4 mfululizo. Na lazima rais wa TFF Wallace Karia aweke historia kwenye nchi hii, na rais wetu Mama Samia aweke historia kwenye nchi hii, ndio utaratibu.
Ila pale golini kwao pana goalkeeper ambaye ametokea huko anaitwa Musa Pimpin Kamara. Leo atawakaba Mwingizi.
Musa Musa Kamara ni golikipa ambaye tunamfahamu. Na uzuri zaidi, yani ujue mchawi mpe mwanao kulelee. Pimpin Kamara Anatoka klabu ya Simba, iko Tanzania. Shabalala fullback wake wa kushoto anamjua. Kapombe fullback wa kulia anamjua. Manula ndo kipa mwenzie namba 2 anamjua. Kwa hiyo watatupa udhaifu wa Camara akiwa mazoezini na akiwa kwenye mechi ana mistake gani. Kwa zile mistake ambazo wao wakitupa wachezaji wetu hao watazifanyia kazi. Otherwise hao wachezaji niliokutajia labda wao wachoyo. Kwa sababu nakumbuka hata wakati mechi ile, samahani kidogo, mechi ya mwisho Yanga tunapoteza, akakwenda kupiga penalti ya Aziz Ki, alitoka Yacouba Songne akamwambia golikipa wake, huyu anapiga kulia, wewe usitulie, wewe tulia, anapiga kulia, na kweli akapiga kulia kadaka. Kwa hiyo ni mtu ambaye anayemfahamu. Kwa hiyo ogopa kufanya kitu na mtu anayekufahamu, kwa sababu anakufanya kitu cha yani kibaya mno, kwa sababu si anakujua. Kwa hiyo leo sisi watake wasitake, yani Gine watusamehe, kwa sababu alizii kwenye uwanja huu, unajua uwanja huu historia yake anakuambia hatoki mtu. Kwa hiyo hata vilabu vikija hapa vinafikiria da, tuna Tanzania itakuwaje? Kwa hiyo timu ya taifa zinakuja hapa wajue kwamba wagine leo sisi huu mchezo tutauhitaji kuliko wao wanavyohitaji. Sio, naelewa? Na mimi kwa muono wangu kama itakaa vizuri hivi, mwalimu naona kama akimweka Manula pale akamweka na fullback mmoja Kapombe. Hapa akamweka mtu mzima Shabalala, kapteni mwanangu yule. Hapa mbele anasimamishie mtu mmoja wanamuita Novatus Dismas. Hapa kuna Baka katikati, hapa kuna mtu mmoja wanamuita Ibrahim, wanamuita Dickson Job. Mudasili, winga moja achukue mwanangu Simon, winga moja achukue mwanangu Mzinze. Pale mbele akaepopa, alafu asimame na mtu mmoja pale wanamuita Clement Mzize. Wanakufa.
Kabisa yani.
Yani mapema asubuhi kweupe tu, yani kweupe.
Magoli ngapi?
Yani mechi ya leo sisi tunataka pointi 3.
Pointi 3.
Liwe goli moja ni pointi 3. Yawe magoli mawili ni pointi 3. Kwa hiyo sisi tunachotaka sisi wa Tanzania tufuzu. Hayo magoli tunamwachia Mwenyezi Mungu. Na mambo mengine atujalie Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye ardhi yetu hii, tuipeperushe bendera vyema ya Tanzania, tumfurahishe rais wetu, tumfurahishe rais wetu wa TFF na Watanzania wote kwa ujumla, sababu tukifuzu taifa linapata heshima. Alafu 2027 huu mzee unakuwa unakuja nyumbani. Kwa tutashiriki kama kupata mazoezi, lakini tutakuwa tumefuzu moja kwa moja kama waandaaji. Lakini this time leo inabidi tushinde. Kwa hiyo naomba wachezaji wangu, mabeki, midfield, ma strikers watakaopata nafasi ambao mwalimu atawapanga, basi wajue milioni 60 ya Watanzania wako nyuma yao, na sisi tunawaombea. Alafu tunawaambia mwenye jiwe, mwenye panga, mwenye nini, tuje uwanjani hapo tushangilie timu yetu. Na mimi mwenyewe nashangilia kwanza dakika ya kwanza mpaka dakika 90 sky leo. Kwa mara ya kwanza sikai. Hata kama tunamwagia maji. Hii mechi yetu tushangilie mwanzo mwisho. Hakuna kukaa na kushangilia tu.
Hamasa ya goli la mama lina
Hamasa goli la mama ni hamasa kubwa, na nimesikia katibu mkuu pale jana kawaga milioni 10. Lakini kwenye mechi hii kawaambia sisemi. Alichoagizwa na mama kaambiwa asiseme, na maana kama ameambiwa asiseme, na maana kuna mzigo mkubwa. Mama ujue, mama mtu wa wana, mlezi wa wana, yule ni mzazi. Sasa ukashangaa kakaa ameenda kwenye mchango kainua, kawagea milioni 500, kawagea milioni 600. Wadau wengine wapo wataona, watafurahi, watamuongezea mama nguvu. Kwa hiyo utashangaa vijana wakapata kifuta jasho. Hata mtu akipata milioni 10 mtu mmoja sio mbaya, itakuwa imemsaidia. Kwa kikubwa sisi watu heshimishi kama Watanzania. Na sisi tunaendelea kuipenda nchi yetu, tunawapenda wachezaji wetu, tunawapenda viongozi wetu. Tuko pamoja na wao, tunaunga mkono.
Mungu ibariki Taifa Stars.
Mungu ibariki Tanzania.
Tanzania, hili ni la kwetu sisi. Ni wakati sasa wa kufuzu AFCON 2024 2025.